Mpendwa mtazamaji wa Bhoke Mkatoliki, karibu tena kwenye kipindi chetu ambapo leo tutajifunza nguvu za Mungu kupitia sadaka ya misa takatifu. Nguvu za Mungu kupitia sadaka ya misa takatifu. Kabla sijazizungumza hizi nguvu, naomba niwape ushuhuda wa nguvu ya sadaka ya misa takatifu. Mwaka 2024 nilikuwa nafanya semina parokia moja hapa Tanzania. Kuna baba mmoja alinifuata kwenye ile semina, akaniambia changamoto iliyokuwa ikiendelea kwenye maisha ya watoto wake. Alikuwa na watoto watatu yule baba. Mtoto wa kwanza alikuwa amemsomesha mpaka kwenye ngazi ya masters. Niambia mtoto wa kwanza alisoma Urusi. Mtoto wa pili na yeye alikuwa na masters, alisoma Uturuki. Mtoto wa tatu alikuwa na degree, yeye alisoma Spain. Kwa hiyo wote ni watoto wa kiume, na Mungu amemfanikisha sana huyu baba kuwa na utajiri mzuri na mkubwa. Jambo ambalo lilikuwa linamhuzunisha huyu baba ni kwamba amewasomesha watoto wake wote, na kwa sababu huyu baba hakuwahi kutamani kabisa kwamba watoto wake wapitie maisha aliyopitia yeye. Kwa hiyo alipambana juu chini na Mungu akaweka mkono wake, huyu baba akafanikiwa. Sasa watoto amewasomesha kwenye shule tofauti tofauti na vyuo tofauti tofauti. Kwa hiyo wakamaliza elimu yao vyema, wakarudi nyumbani. Lakini jambo ambalo alikuja kugundua lilimuumiza sana moyo juu ya watoto wake. Baada ya watoto wake wote hao watatu kuwa wamerudi Tanzania, aligundua kwamba hao watoto wote watatu walikuwa ni mashoga. Lakini kilichomuumiza zaidi ni kwamba alipogundua lile jambo na kuzungumza nao, wale watoto walikiri na wakamwambia, ni maamuzi yetu, ni maisha yetu. Kama ambavyo we baba una maisha yako, na sisi haya ni maisha yetu, na hatuko tayari kubadilisha msimamo wetu. Huyu baba ananiambia hakuwa na magonjwa mengi mwilini, lakini alishtukia na magonjwa mengi sana mwilini kwa sababu ya kile ambacho alikisikia na alikiona. Akawa anajiuliza, Mungu, mimi nimekosea wapi? Nimemkosea nini mpaka umenipa adhabu kubwa kiasi hiki? Si ungeniambia mapema Mungu kama ni makosa ambayo nimetenda, uniadhibu na nitubu Mungu. Mungu, unajua kabisa kwamba nina watoto watatu, tena wote ni wa kiume, na unajua kabisa nimefunga uzazi, mke wangu hawezi kuzaa tena.
Umenipa nini hiki Mungu? Na cha ajabu wale watoto hawakutaka hata ushauri wa aina yoyote. Sasa wakati tukiwa tunaendelea na semina kwenye hiyo parokia, yule baba alinifuata. Na aliponifuata aliniomba kwamba nijaribu kuzungumza nao. Lakini wale watoto hawakuwa tayari kabisa kuzungumza na mtu yeyote. Hawakuwa tayari. Jambo hili likamuumiza sana huyu baba. Basi kwenye hiyo parokia niliyokuwepo nilitafakari kwamba nini ambacho kinaweza kikamsaidia huyu baba, kwa sababu ilifika mahala hata mimi nikashindwa nitatoa ushauri wa aina gani, kwa sababu kwanza mtu ambaye anapenda ushauri au anapenda msaada ni yule ambaye anaweza akakaa akakusikiliza, lakini hawa watoto hawakuwa tayari kumsikiliza mtu yeyote, hata wazazi wao. Na kumbe walikuwa wameingia kwenye mlolongo wa mashirika mbalimbali yanayosaidia muongezeko wa hizo tabia za kishoga. Kwa hiyo walikuwa wanalipwa kila mwezi pesa. Kwa tafasiri yake ni kwamba hawakuwa na shida tena na pesa za baba yao au mama yao, sababu akaunti zao zilikuwa na pesa. Jambo pekee ambalo nilimwomba Mungu anioneshe kwamba ni namna gani tunaweza tukawasaidia wale watoto na ile familia. Nikiwa naendelea kumwomba Mungu, nilikuwa nasikia sauti ndani yangu ikiniambia nguvu ya misa, nguvu ya misa, nguvu ya misa. Kwa hiyo baada ya yale mazingira nilimwomba padre na nikamweleza hali halisi na nikamwambia kile ambacho nilikuwa nasikia na nikamwambia kile ambacho yule baba anakipitia. Kwa hiyo nikamwomba yule baba aje na mke wake, nikamwomba padre tusali misa ya ukombozi wa kizazi cha ile familia. Padre alikubali. Nilichoshangaa ni kwamba tulipofanya ile misa na ile familia, baada ya kuanza tu ile misa, yule baba muda wote wa misa alikuwa analia. Muda wote wa misa alikuwa analia. Alikuwa na uchungu ambao hauwezi ukaelezeka. Kwa hiyo tumemaliza misa, yule baba akiwa kwenye hiyo hiyo hali. Baadaye nikamtia moyo, nikamwambia itawezekana, nikamwambia na nguvu hii ya misa takatifu ambayo umeishiriki, ambapo Kristo amemwaga damu yake kwa ajili ya kizazi chako na kwa ajili ya watoto wako, hii nguvu na hii misa takatifu itakuja na majibu. Nataka nizungumze na Wakatoliki ambao wanasali misa kimazoea. Nataka nizungumze na Wakatoliki ambao hawathamini nguvu ya sadaka ya misa takatifu. Lakini pia nataka niwaombee kwamba Mungu awafunulie siri, uzuri, utakatifu na neema iliyoko ndani ya misa takatifu.
Baada ya ile misa takatifu nilimwambia yule baba, watoto wako Mungu atawaokoa. Hakuamini, alikuwa bado na yale mashaka. Nikamwambia, wewe unaweza ukawa na mashaka, lakini Mungu huwa hafanyi vitu kwa mashaka. Mungu huwa anaaminika. Nikakumbuka kisa cha Danieli na wale vijana wenzake, ambapo waliambiwa kwamba wasujudie miungu, lakini Daniel na wenzake wakakataa. Na ukisoma kile kitabu cha Daniel sura ya 3 aya 16 inasema, ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hatuna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Wengi mnaofahamu kisa cha hao vijana mtakumbuka, na kama ufahamu kisa chao, kasome hicho kitabu cha Danieli sura ya kwanza kuanzia aya ya kwanza na kuendelea. Basi baada ya ile misa takatifu ilipita miezi mitatu bila kuona mabadiliko ya aina yoyote kwa wale vijana. Usiku mmoja yule baba akalala akaota ndoto. Alipoota ndoto, aliona wale watoto wake wanaenda wakiwa wanampigia magoti na kumwomba msamaha. Hakuelewa maana ya ile ndoto. Akanipigia simu, kaambia, nimeota usiku ndoto na nimeona hawa watoto wangu wote watatu wakiwa wamenipigia magoti wanalia na kuniomba msamaha. Sijaelewa maana yake. Nikamwambia hiyo ndo nguvu ya misa takatifu. Kwa hiyo alipokuwepo akaomba, akaniuliza kwamba niko wapi. Nikamwambia niko jimbo fulani, nafanya semina parokia fulani. Kwa hiyo akafunga tena safari na mke wake akaja akaniambia nataka tena nije tuadhimishe misa kama ile. Nikamwambia sawa, karibuni. Kwa hiyo akapanda ndege wakaja, misa takatifu ikaadhimishwa. Ilipoadhimishwa, ilipofika nilikuwa nimeshamwambia padre na kila kinachoendelea. Kwa hiyo padre akakubali kuadhimisha sadaka ya misa takatifu kwa ajili yao. Kwa hiyo tukasali tena, wakarudi. Waliporudi zilipita wiki mbili, wale watoto wote watatu wakaomba kuongea na baba yao, kitu ambacho kilikuwa huko nyuma haiwezekani. Wakaomba kuongea na baba yao. Walipoomba kuongea na baba yao, walilia sana. Kaambia, baba tusamee, ni dunia imetufikisha huko. Baba, ni kweli tulikuwa tunalipwa pesa. Kumbe yule wa kwanza ndo alianza hiyo tabia, na walipokuwa wanakutana na wenzake akajikuta na washawishi na wadogo zake kuingia. Kwa wakawa wanapewa ile pesa ambayo wanaweza wakafanya kila kitu, lakini wakawa pia kama maajenti ya kuwashawishi vijana wengine kufanya vile. Kwa hiyo wakaomba msamaha, wakaomba, baba, tunaomba utusamee, hatutarudia tena. Baba yao hakuamini, akasema hapana, siamini hichi mnachoniambia. Kwa hiyo kwa furaha kubwa na maumivu makubwa, yule baba akanipigia tena simu, akaniambia, mwanangu uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani. Akaniambia usinichoke, naomba nije tena na watoto wangu, sikia kilichotokea, naomba nije tena tusali adhimisho la ibada ya misa takatifu nyingine tena kwa ajili ya watoto wangu. Kwa hiyo nikamwambia bila shaka njoo. Kwa hiyo akaja. Alipokuja tukasali adhimisho la ibada ya misa takatifu tena Tukiwa na yule baba na mke wake na hao watoto wake watatu na padre na mimi. Na siku hiyo tukasali misa ya kuwaweka wakfu wale watoto, kuwaweka wakfu kwa Mungu na kumshukuru Mungu kwa makuu ambayo ametenda kwenye ile familia. Kwa hiyo baada ya pale wale watoto wakaomba sasa kufanyiwa counseling ya kiroho, lakini kimwili pia, kwa sababu walikuwa wameathirika pakubwa sana. Mpaka ninavyoweza kuzungumza na wewe sasa hivi, mtoto wa kwanza ambaye alikuwa aoe na alikuwa hajaoa ameoa. Mtoto wa pili na yeye tunavyozungumza hivi, mwaka huu anafunga ndoa. Hiyo ndiyo nguvu ya sadaka ya misa takatifu. Sadaka ya misa takatifu inapoadhimishwa, ni Kristo mwenyewe anajitoa sadaka, na anapojitoa sadaka hajitoi kwa ajili yake, anajitoa kwa ajili yako wewe unayeshiriki hiyo sadaka ya misa takatifu. Anajitoa kwa ajili ya unachokipitia kwenye maisha, anajitoa kwa ajili ya watoto wako, anajitoa kwa ajili ya kazi yako, anajitoa kwa ajili ya biashara yako, anajitoa kwa ajili ya magumu unayopitia kwenye maisha, anajitoa kwa ajili ya ndoto ulizonazo kwenye maisha. Inawezekana unasali misa kimazoea, inawezekana unasali misa kwa sababu umekuta huo utamaduni ukiendelea, kwamba ulizaliwa kwenye familia ya Kikatoliki ukakuta baba na mama wanasali, na wewe umejikuta umeingia hivyo hivyo, kwa unajikuta tu unasali, unaona kama kile kinachofanyika pale ni utaratibu tu. Lakini leo naomba nikwambie kwamba ule sio utaratibu, ni sadaka ya Kristo mwenyewe. Kwa hiyo maana yake nini? Kila ambapo adhimisho la ibada ya misa takatifu linaadhimishwa, Kristo anamwaga damu yake upya kwa ajili yako. Kila adhimisho la ibada ya misa takatifu linapoadhimishwa, ni ukombozi wa roho za watu unatafutwa, ni ukombozi wa kazi za watu unatafutwa, ni uponyaji wa mapito, maumivu, mahangaiko ya watu unatafutwa. Inawezekana kweli kabisa unapitia nyakati ngumu sana. Inawezekana kweli kabisa watoto wako unaona kwamba wameharibika kwa kiwango ambacho hawatarekebika tena. Inawezekana kabisa umefilisika. Ulikuwa ni mtu ulikuwa vizuri sana kibiashara, lakini suddenly hauelewi na hauna maelezo ya kutosha na namna ulivyofika kwenye hiyo hali uliopo. Nataka kuambia sehemu pekee, mahali pekee ambako unaweza ukarudisha matumaini yako yaliyopotea, ambapo unaweza ukarudisha vitu vyako vilivyopotea, ambapo unaweza ukarudisha tabia za watoto wako zilizoharibika, ambapo unaweza ukaponya ndoa yako iliyokuumiza, ambapo unaweza ukaponya makovu ya aina yoyote ya maumivu ulionayo, ni kujidhamisha kwenye adhimisho la ibada ya misa takatifu kila linapoadhimishwa. Mahali popote unaposhiriki adhimisho hili la ibada ya misa takatifu, mwambie Kristo anapomwaga damu yake takatifu, damu hiyo ikanene mema juu ya maisha yako, juu ya uzao wako, juu ya malengo yako na juu ya chochote kile ulicho nacho. Nimesema leo nitoe ushuhuda kwa faida yako na kwa faida yangu, lakini nimesema nitoe ushuhuda ili kuikuza imani yako kwenye sadaka ya misa takatifu inapoadhimishwa. Usiende kanisani kama unavyoenda sokoni. Usiende kanisani kama kutimiza ratiba. Usiende kanisani ili kusudi watu wakuone kwamba na wewe unasali. Nenda kanisani ukiwa umebeba mzigo wa maisha yako, ukiwa umebeba mzigo wa watoto wako. Najitahidi sana kila adhimisho la ibada ya misa takatifu linapoadhimishwa, usitaje unachokipitia kwenye maisha yako kwa jumla, mwambie tu Mungu, kuna hiki nakipitia na hata sielewi natokaje. Ninaomba damu yako takatifu inayomwagika hapa altareni inipe wepesi, Inibebe kwenye haya maumivu, inibebe kwenye haya majaribu, inipiganie, inibebe kwenye hii vita na inayopitia kazini, inibebe kwenye hii vita inayopitia kwenye biashara, inibebe kwenye hii vita inayopitia kwenye ndoa. Hebu iruhusu hiyo damu takatifu ya Yesu inayomwagika kila adhimisho la ibada ya misa takatifu linapoadhimishwa, iruhusu hiyo damu izungumze, ambayo wewe kwa lugha yako ya kibinadamu huwezi ukazungumza. Alafu utakuja na majibu. Tumsifu Yesu Kristo.